Mheshimiwa Rais, najua una kazi kubwa sana kuwaongoza Watanzania milioni 60, hiyo sio masiara, na kila mmoja ana itikadi yake na imani yake, na kuna wengine wale ambao hawana dini kabisa wamejiingiza zaidi kwenye matambiko na ushirikina, na hawa wote unawaongoza, unahitaji neema ya Mungu ya ulinzi katika maisha yako. Siku zote, siku zote tunatakiwa tuwe waangalifu sana katika kuwaombea watawala ili amani iweze kushuka. Na ni maombi yetu na dua, Mungu akakujalie hekima, akujalie nguvu na uwezo, na akakupe macho ya kuona mbali. Nilitaka tu nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, haleluya, kazi unayoifanya ni ngumu na ni nzito, lakini unamhitaji Yusufu akueleze nini kinachoendelea. Kazi unayoifanya Mheshimiwa Rais ni nzito, unamhitaji Daniel awe jicho la kuona mbele kule unakoona. Nikizungumzia Danieli, nina maana Mfalme Nebukadreza ambaye aliitawala dunia yote, aliitawala dunia yote. Kuna kipindi alizungukwa na wenye hekima na wenye busara na wasomi wa aina mbalimbali, lakini kuna ndoto aliiota. Ile ndoto ilimvuruga akili. Wenye hekima hawakuiweza, wenye busara hawakuiweza, wazee na wanajimu hawakuiweza, lakini Daniel alipoingia alimfungulia siri hiyo mfalme. Na kikawaida katika taifa lolote duniani, Mungu anapotaka kufanya jambo kubwa na zito, huwa halishushi kwa manabii, halishushi kwa nani, ndoto huwa anamwangushia mfalme. Na hiyo tunaona Nebukadreza alipoota ndoto ile alishindwa, mkaangalie kwenye misaafu, lakini Daniel na wenzake wakaimaliza. Farao mfalme wa kwanza ambaye alikuwa katika nchi ya Misri, nchi ya kwanza ambayo ilikuwa na wasomi, nchi ya kwanza ilikuwa na chuo kikuu kikubwa cha mainjinia, ambapo hata Musa naye alisomea engineering katika nchi ya Misri. Lakini Farao aliota ndoto ilimvuruga akili, ilimvuruga akili.